Yes, City Fahrenheit Live ya EastAfricaTV. As I told you, story ni mob.
Yeah.
Niko na Bill Sepewis, Bill Sepenga, right?
Yeah, man, yeah. Eh, bwana we say baby hapa au vipi bwana mzee wangu?
Yeah.
Eh, bwana hii ni Christmas season bwana, umeona bwana.
Mm.
Hii katika moja hii naomba kama niipitisha juu kwa juu nitoe kama unajua watu wengine wanavyofurahia sikukuu, kuna wengine wana matatizo bwana au vipi bwana, wanaumwa, umeona bwana, au wengine wamefiwa nao walitamani pia kwenye hii season nao wanakula mabata nini, lakini Mungu na mitihani yake bwana.
Yeah.
Eh, bwana afu jana bwana kuna sehemu moja nimekaa nimezisikia za chini chini bwana, Ommy Dimpoz bwana karudiwa kufanya operation la Ujerumani. Kwa hiyo mimi kama natoa pole bwana au vipi bwana, sababu hata mtandaoni tumemuona kimya, afu sio kawaida yake.
Eh. Mm.
Bwana unajua mimi ninavyomjua bwana Malfra Nyembo akiwa mtandaoni lazima ujue hata kama anakunywa chai lazima uone Snapchat. Anafanya nini bwana bwana.
Ah.
Kwa hiyo mimi najua haujawa mwaka mzuri sana kwake, ila Mungu atafanya wepesi bwana au vipi bwana, arudi kwenye majukumu yake kama kawaida, kwa sababu bila burudani na mimi naye mzangu siko tunafanya kazi hapa. Sasa kama burudani tungekuwa tunafanya nini mzee wangu?
True that, true that.
Kwa ni
So anakwambia Bill kwamba Ommy Dimpoz amerudishwa tena Ujerumani, ameenda tena kufanyiwa upasuaji kama ambavyo mnakumbuka alikuwa anasumbuliwa na koo.
baba. Baba.
Umeona bana, kupo anasumbuliwa na koo. Nilishawapaga story one time, sijui ni kwenye radio, nikamwambia kwamba mimi ni miongoni mwa ni watu ambao tuko karibu sana na Ommy Dimpoz.
Aya, najua hiyo.
Na Ommy Dimpoz akati anakula zamani, kabla hajaenda kufanywa matibabu alikuwa lazima anywe maji. So kwa watu ambao walikuwa wamjui wanajiuliza huyu jamaa akishakula kijiko kimoja lazima anywe maji kwa nini? Kwa sababu sometimes alikuwa anashindwa kumeza.
Yaani chakula kinashindwa kupita kwa wakati.
Umeshanielewa? Yeah, so ndio hivyo, ni matatizo ambayo kupa yanampata Ommy Dimpoz, yalianza kitambo kidogo, but anyway ameenda Ujerumani na kufanyiwa matibabu zaidi, so I hope akirudi ataweza kuwa msanii tena na kuendelea kutumia sauti yake vizuri, kwa sababu koo inahusisha sauti pia na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Baba, kwa sababu nilijaribu kutafuta uongozi lakini mpaka naingia mitamboni haikuwezekana.
Okay.
Lakini fresh bwana. Bwana, maisha yanaendelea.
Sure.
Bwana, hii ngoja nikugusie kidogo. Ujue kama anatoka nje nchi. Bwana, ujue Rosalina ile management yake ile kama imekuwa kuna namna hivi.
Mm.
Alafu namna imekuwaje baba?
Mm.
Alikuwa anamsimamia, kuna matatizo kayapata kiserikali South Africa bwana, au bwana.
Okay.
Kwa sababu iko kwenye mamlaka ya sheria, mimi siongei sana.
Mm. Mm.
Hiyo tu nimekugusia, watu watafuatilia bwana. Hata juu pale kwenye biography yake ashabadilisha ile booking ya namba kutoka South Africa haipo.
Haipo.
Umeona bwana. Alafu yule alikuwa anamsimamia ni shemeji yake, si inavyosemekana kama sister yake, umeona bwana. Kwa fresh bwana, au vipi bwana?
Okay.
So kesi wala
So anaweza kawa sasa hivi ni yuko free as in ni msanii huru.
ndio maana siku hizi anapiga sana vimeo vimeo, mara na Baraka nani, yani mambo yamekuwa mengi kama unafuatilia hayo kaka.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Bwana, nikupe tena nyingine mzee wangu, kwa sababu story ni nyingi.
Yeah.
Bwana, ujue huu mwaka unavyoisha, ujue mwaka unavyoishaga kuna mambo mengine watu wanaachaga, wanaamua kuendelea mbele, kuanza upya bwana. Bwana, bwana labda sisi tushakuwa na namna gani hii yaishe, tuendelee mwaka mwingine, tuwe wapi?
Mm. Yeah.
Umeona bwana. Japokuwa unaweza kila mwaka unavyoanza mtu ukawa na malengo yako akasema da mwaka huu naoa, lakini wanasema nao wanaolewa imebaki wiki moja tu.
Mm.
Umeona bwana. Bwana Tarsis Masela bwana na Christian Bella unajua walitoka wote Kongo.
Ndio, ndio.
Wakaja Dar es Salaam town hapa, umeona, wakafikia Akudo.
Mm, mm, mm.
Hasa pale mmoja akawa president, mwingine akawa, lakini akawa kama kuna ushindani. Unajua kwenye mambo ya kazi haya kila mtu anataka kujifanyia yeye yuko mbele ya mtu, ndio watu wanaposhindana. Umeona bwana. Ndio maana mimi mwenyewe kwa mzee wangu Sam Misago natulia tuli. Unanipa maelekezo tu mzee wangu. Sasa kipindi kile kwa Akudo mambo ya mabifu bifu akaendelea nini, Christian Bella akaondoka Akudo, umeona bwana, yule akabaki akawa rais, lakini ikamshinda kwa vile akajaga akaibiwaga gari kwa Kobichi. Ile ndio ilimchanganya Tarsis Masela baba hiyo.
Mm.
Toka baada hapo tena nikaona hata my songs yasikii tena. Gari linauma mzee wangu.
Ah.
We, gari tamu.
Ehe. Yeah.
Umeona bwana? Sasa cha kufanya nini bwana? Kwa mara ya kwanza bwana, baada ya miaka mitano mingapi ile bifu limeendelea. Leo Tarsis Masela anasema kitu kuhusu yeye na Christian Bella kwenye FNL.
Okay.
Live East Africa Television na East Africa Radio. Umeona bwana? Nimekutana na Tarsis Masela. Bwana muda mrefu sana yuko anajulikana bwana huyu bwana. Hujafu mwisho wa mwaka. Unajua unavyoishaga mwaka watu wanaanzaga mambo mengine upya. Umeona bwana?
Eh,
Nishajua sana kwa tatizo sana Christian Bella mzee wangu, umeona bwana. Na huu mwaka unaisha kwa la hebu ngoja nipate Tarsis labda huwezi kujua bwana kwenye kumaliza mwaka anaweza kana mawazo tofauti bwana.
eh.
Hebu sema lolote bwana kuhusu wewe, yale mabifu ulikuwa nayo kwa wewe na Christian Bella sio nani, afu mwaka unaisha. Mzee, hebu sema chochote.
Lakini mimi kwa ufupi tu, yoyote ambaye na beef naye namuomba samani, na ambaye ana beef na mimi aliyenikosea na mimi namsamehe. Kwa hiyo iwe Bella iwe nani yoyote wanisamee na mimi nimewasamehe.
Au
Kwa hiyo tunaingia mwaka 2019 iwe mwaka ya mafanikio, kwa sababu kuna moto inakuja ambaye itakuja kuunguza watu.
19.
Kwa hiyo sitaki watu wawe na manyongo na mimi tena yule na Niko chini ya miguu yao, wanisamee na mimi nimewasamee.
Bwana. Bwana ila kwa sasa hivi wewe na Bella hata ikitokea collab fresh.
Sitaki beef na mtu tena kwa sababu nakuja. Kwani mimi naogopa? Labda yeye anaogopa. Mimi namkaribisha hata sasa hivi.
Yeah.
Bella, ukiwa na ngoma wewe njoo. Ibuka hata sasa hivi. Ibuka sasa hivi.
Basi bwana, mimi nimekusema mzee wangu, na mimi nilikuwa napenda ile swala liishe, maana nimekaa muda mrefu sana. Fresh.
Kwa hiyo ukiwa na ngoma mwanangu Bella, wewe ibuka tu, nitakusupport. Kwa hiyo sina.
Haina noma.
Yes, Tarasisi Masela anasema hana noma tena na mtu yoyote, so kama alikosea 26 2018 na kurudi nyuma huko, msameane, maisha yaendelee, right?
Yeah. Ana noma tena. Yeah man. Hiyo ndio inavyotakiwa bwana, umeona bwana.
Okay, twende.
Na mimi kama kuna wasanii niliwakosea kupitia hii kazi, kwa sababu hapa nipo kazini, umeona bwana. Nao mimi wasinisamee. Mimi wataendelea kunyooka. Umeona bwana. Twende sasa story nyingine bwana. Bwana tupige Ben Pol kwa juu, nikupe zingine mbili za simu fulani hivi. Bwana Ben Pol bwana sasa bwana, bwana hili shavu la Ben Pol mzee wangu hili.
Ndio.
Kuna wasanii wangelipata Instagram ingekuwa ya moto.
Nasikia na mwanamke mpya na mwanamke ana hela sana huko Kenya.
Balaa. Bwana sio mchezo.
Alafu Ben unajua sio mtu wa kukomba hela kutoka kwa wanawake.
Bwana hizo ndio maana afanye vizuri.
Ben ajui hayo mambo.
Hiyo bwana, kuna watu wangempata ule dada.
Ben mzungu sana.
Bwana sasa hivi nchi ya nne wameanza Germany, wakaenda Japan, sio sasa hivi kama Vietnam wapi katikati hapa.
Alafu Ben anasafiri mbona kila siku, sio vitu vipya kwake.
Sasa hivi ya mama hii, wewe. Sasa hivi mama afaa balaa, alafu sema mama yake kachangamka. Followers unajua analize umechangamka bwana, alafu mzigo pia.
Sio kiki kweli hilo?
Sio kiki baba.
Sio kiki eh?
Ila mimi nachokumbuka Oktoba Ben alienda Kenya bwana, kuna show moja leo kwa special appearance walikuwa wanaitana dada na kaka. Sasa hivi dada na kaka vipi bwana? Wanafanya vitu vingi bwana, ucheki makisi anavyotembea tembea mzee wangu Bwana Ben anaishi bwana.
Haya bwana. Bernard Paul Paulo.
Alafu angekuwa mtu mwingine unajua sasa hivi kwa demu kama yule ambaye anaonekana yuko vizuri angeshaanza kuvaa nguo sare sare nini.
Si.
Mara vitenge sare sare nini.
Zile za dada yako Auntie Ezekiel.
Mara mapicha ya photoshoot hayo. Lakini Ben ya Mnyamwezi.
Ben mzungu.
Umeona Ben anachuna tu vile vile kama hakijatokea kitu bwana.
Mambo gani sasa?
Ila fresh, acha enjoy bwana. Alafu kinachoniuma mwaka huu mimi sijawakilisha kabisa taifa. Kama nina gundu hivi. Lakini mwakani sitaki tena.
Mwakani sasa.
Nishacheza sana ligi za ndani, sasa hivi nataka nitoke kidogo.
Okay.
Lakini sikati tamaa, bado siku ngapi naweza nikapata hata kesho kutwa. Fresh, twende story nyingine bwana.
Okay.
Katikati mzee wangu hapa ilikuja story ya ilipita pita sehemu kwamba Bill Nass anamtamani, anakama alikuwa anamnyatia Lulu Diva bwana. Sasa Lulu Diva sisi najua Rich Mavoko baba. Wewe najua
Mimi ninavyojua Lulu Diva sasa hivi anatoka na Idris.
Idris mimi ninavyosikia si ndugu yake.
Haya.
Au sasa ndo nashangaa sana.
Haya.
Sasa kwa nini mambo gani tena hivi jamani? Mavoko mzangu wewe sasa hivi kapungua pungua. Jamani msimuone hivyo.
Mtamuua.
Jamani sasa hivi hata gym afanye tena hivyo. Nikasikia bwana eti Bill Nass anamnyatia. Mimi nikaona wewe Bill Nass hili swala ngoja mimi niliulizie bwana, mimi siwezi kulinyamazia.
Usije ukamjuma nyosho nanili.
Sasa mambo ya nini ya pinki nini video mtandaoni bwana basi tumsikilize Bill Nass atachosema, afu ndo tujue kama afu sisi tutajiongeza wenyewe.
Okay.
Oa,
Bwana kwa leo vipi baba, kwa leo rasta
niambie mwanangu.
bwana Bilsepewisi hapa mzee wangu.
Namba yako nayo mzee wangu.
Bwana unayo, lakini unajua hapa kidogo maongezi yetu bwana kwa ajili ya Wanaafrika Mashariki mkubwa.
Eh?
Hapa maongezi yetu kwa ajili ya watoto East Africa mzee wangu hapa.
Niambie.
Bwana, mimi kwanza mimi napenda hairstyle bwana. Hii ni Yesu kwanza au vipi bwana?
Mimi?
Hairstyle mimi nimeipenda mzee wangu cha kwanza hiyo.
Nashukuru.
Au nimesikia ndo muonekano bwana kwenye video mpya kama kwenye unajua mimi mara nyingi nakufuatilia kwenye Twitter yako, mara nyingi ukitaka kutoa nyimbo ndio jina unalibadilishia linakaa juu pale bwana. Au ndo mambo ya looking ya kwa leo baba.
Hamza, kwa leo si imeshatoka. Kwa leo ni wimbo ambao umefanya Whozu.
Na uozo do. Zangu mambo ni mengi bwana. Hebu hata tuage na goma moja la kufungia mwaka mzee wangu kweli. Mpaka tunaanza kumisi.
Basi sana.
Eh?
Labda utuache na dude moja la kufungia mwaka bwana mzee wangu vile vile.
Inshallah Mungu akijalia nitafunga.
Yes, Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Ni miongoni mwa rumors kubwa tu kwenye Bongo Flava. Unajua sometimes msanii wa kiume anapokutana na msanii wa kike wanapiga picha huko kwenye location fulani na sometimes pozi zao zinakuwa yes, pozi zao zinakuwa ni pozi za mahaba basically.
Ndio baba. Ila hiyo alisema Lulu Diva mwenyewe kwamba Billnass anamnyatia.
Mashabiki washikaji wanakuwa wanapigia tu mstari kwamba kuna kitu kinaendelea. So Lulu Diva mwenyewe alikuwa anasema kwamba Bill Nass ameshaanza kuomba interview.
Anamnyatia.
Ameomba nafasi ya kazi.
Anataka kama akae mle mzee wangu. Sio pabaya, Lulu Diva ana kiki hivi.
Lulu Diva anaeleweka.
Ila cha kuzingatia anasemaje? Pepo ngumu. Umeona, kwa sababu pepo ngumu hadi mtumishi bwana hii Mbasha naye ana mind, watu kwambia anajichubua, anaanza kuwasema watu. Mzangu mimi nenda reception bwana kupokea wageni wengine bwana, au vipi bwana?
Yeah.
Hivyo.
Niko na Bill Sepenga mpaka saa 5 kamili za usiku. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Be free right now kutext kupitia Instagram @SammySago. Pia unaiangalia show kupitia Facebook ambao ni facebook.com/EATV then .tv. Stay tuned kwa ajili ya Cheka. As I told you, bondia Cheka atakuwa baadaye na Dullah Mbabe wana mapambano lao, lakini pia stay tuned kwa ajili ya Dogo Janja kupitia Friday Night Live ya East Africa TV. Videos na mixing kali kutoka DJ Sama. Check him out, is on Instagram kupitia @DJSamaTZ. Zile video 5 ambazo anazileta pamoja Dickson Msami kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, miongoni mwa videos ambazo ziko hot zinazopendelewa zaidi kuonekana zaidi kupitia East Africa TV wiki hii. Unatazama muda huu kwenye Nyota 5 inawakilishwa na Dickson Msami kwenye Friday Night Live.